Duburi salati lfajiri, Muislamu atakayeleta uradi huu baada ya sala ya alfajiri akawa ametoa salamu, ameshasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu mara tatu, Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram, kiasi atakachokuwa amejaliwa anachokifahamu. Kisha akasema Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Kisha asome Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Kisha kwa sababu ya salatul fajr unasoma uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unasoma uradi huu, Mtume akasema ashara marratin, unasoma mara 10. Yani utakapokuwa tayari umetoa salamu baada ya swala ya alfajiri au baada ya swala ya maghrib, swala hizi mbili, baada ya swala ya alfajiri au baada ya swala ya maghrib, umetoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha unasema vile ulivyokuwa umekaa mkao ule. Mtume akasema wa huwa thani rijlaihi qabla an yatakallama, hali ya kuwa ameikunja miguu yake ule mkao wa tahiyatu kabla hajaongea na mtu. Kuna watu wengine salatu alfajiri na salatu almaghrib akishatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, anamgeukia mtu kulia anampa mkono, anamgeukia mtu kushoto anampa mkono. Hapana, tusifanye hivyo. Na ikitokea umempa mtu mkono akawa hakukupa mkono, ukamwona ameshughulika na nyiradi, usimlaumu, yupo sahihi. Kwa hiyo Mtume akasema wa huwa thani rijlaihi, hali ya kuwa amekunja miguu yake, yani vile alivyokuwa amekaa tahiyatu ya mwisho.